Listen, then you say, the ones you saved have come to worship you. Yeah. Say.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru Mungu kwa matendo yake mengi makuu aliyonitendea. Niko hapa mbele yenu kumwaibisha shetani. Mimi mtoto wangu mwaka ulioisha alienda nyumbani kijijini kule kwa mama mkwe wangu. Baada hapo akawa amekaa kule kwa muda mrefu kidogo, karibia kama wiki 3. Sasa akiwa pale, kwa vile naye alikuwa anakuja kanisani, kwa sababu mimi nimeolewa na Waislamu, nimeolewa na Muislamu. Kwa hiyo akiwa pale anasema, anakuwa anatamka Yesu wangu, Yesu wangu, kwa vile naye ameshaacha kwenda msikitini anakuja kanisani. Sasa mama akawa anamsikiliza. Sasa akamwambia hivi, wewe kwa nini unasema kila siku Yesu wangu, Yesu wangu? Kwa hiyo jinsi alivyokuwa anataja Yesu wangu, anasema yeye anaumia sana, moyo unamuuma. Basi akamwambia, najua haya yote ni kwa ajili ya mama yenu ambaye mama yenu anaenda kanisani na nyie anawapeleka kanisani. Sasa nitajua kitu cha kumfanya. Basi akamwambia, mwambie mama yako utakapoenda, kitu nitakachomfanya atakuja kujuta, kitu nitakachomfanya atakuja kuona mwenyewe. Nitamtumia jini wiki moja limkaushe, alafu pia nitamtumia jini baba yenu, yaani jini la mafarakano, mfukuzwe ili muondoke, baba yenu awe mke mwingine wa Kiislamu. Sasa kabla ya haya yote, ina maana wakati nahudhuria maombi, kuna mtumishi alisema kwamba Mungu akuoneshe adui yako yaani adui yako alio sasa hivi hata unawaambelieni aliojificha. Ni mengi tu Mungu mtumishi aliokuwa anasema, na mimi nikaona yale anayosema ni ya kwangu. Basi katika haya maombi ndo baada ya haya maombi siku tukaomba na mtumishi anasisitiza, jamani omba, ombeni. Nikasema kumbe ni kweli mtumishi anaposema tuombe. Basi katika kuomba vile namshukuru Mungu amenionyesha ule adui ambaye alikuwa amejificha, na mimi nilikuwa hata sijui, kwa sababu nikiongea naye anaongea vizuri, anaongea vizuri sana, yani hauwezi hata kuamini, hata zawadi ananipa. Kumbe alikuwa amepanga kusema, na kuna nyumba tunajenga. Akasema hivi, huyo mama yenu mwambie anajisumbua kujenga hiyo nyumba, ana hiyo nyumba hamtaikaa. Nitaingia tu wala hamtakaa, ni kwamba nitamtumia jini limkaushe ndani ya wiki moja, na nitamtumia baba yenu jini la mafarakano, hamtaondoka hata kwenye hiyo nyumba hata na kijiko muende kijijini.
Yesu amefanya nini sasa?
Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu sana, yani kwa kunionyesha adui yangu aliyokuwa anataka kuyaua maisha yangu. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwa